Konokono zinakufia tu huku ndani. Na chura zimerejea. Chura zinarukaruka huku. Kama sasa hivi venye nimekanyaga hivi zimerukaruka. Zimepotea kwa ndani. Lakini ziko huku, chura zinarukaruka huku. Naitwa Julius Muchiri Mbuthia.
Ehe.
Mimi ni mkaaji wa hapa Kihoto.
Mhm.
Tangu nizaliwe nimeishi kwa hii Kihoto. Sijaiona maji imefika mahali imefikia kwa wakati huu. Hata wakati inakujaga haijawahi fika mahali kama hapa. Juzi kama mimi nimelala kwa ile nyumba iko pale mbele, nimeona pale mbele. It is on Saturday, last week Saturday. Usiku ya kuamka usiku hiyo ndio iliingia maji kwa wingi kabisa. Mimi nikajipata nikiwa kwa katikati ya maji. Nikakuja sasa hapa ndio nimezaliwa, hapa ndio home. Mimi nimezaliwa hapa kwa baba yangu. Tumeishi hapa kwa muda hiyo wote. Wakazi wenye tulikuwa tumekaa nao, tenants wenye tulikuwa wamekomboa hizi maploti, wakahama wote. Sasa nimeishi kubadilisha nyumba, kubadilisha nyumba mpaka saizi mahali nimefikia hapa hivi.
Hapo karibu na gate.
Hapa karibu na gate. Ndio maana kila nilikuwa nimeamua kutengeneza kitanda kama hii hapa.
Ikae juu.
Ndio ikae juu, instead hii maji ikizidi sana nikitoka hapa niruke wapi?
Juu.
Juu sina mahali pengine pa kwenda. Mimi nafanya kazi ya mjengo, na sina mahali kwingine naweza jua naweza enda, na sina mahali ingine mimi naweza enda. Hiyo ndio mwisho yangu. Nilikuwa nimeamua sasa nijenge hivi kitanda ikuwe juu. Nikitoka chini ikinifukuza sasa kuanzia hapa niende juu. Ndio maana yake iko namna hiyo.
Na sasa umekaa how long na hii situation ya maji?
For hii situation ya maji nimekaa nayo for about wiki mzima sasa. From Saturday until leo.
Na kwa hii plot kuna watu wengine?
Hii plot watu wote wamehama, hata familia imeenda. Ni mimi tu nimebaki peke yangu kwa hii plot. Juu sasa lazima nichunge mali ya baba yangu, lazima nichunge mali yetu. Sasa juu manake kuna wizi inaweza tokea, watu wakuja wapore milango na mabati. Ndio manake mimi huwa hata sometimes hata umeona sasa hivi nikuta nikiwa usingizi. Juu usiku silali. Maumbu ni mingi. Nikisikia sasa kwenda msalani labda niamke niende huko juu kwa mamiti huko juu. Juu manake hakuna choo, mashimo ya maji imeingia ndani imeporomoka. Ndio manake naishi kwa hiyo situation.
Na una manage aje hivi peke yako?
Sasa siwezi weza, naweza manage juu manake sasa hakuna lingine naweza fanya. Juu hiyo ndio mwisho yangu. Hakuna mambo mengine naweza fanya kushinda hapo.
Na sasa iwapo serikali iamue kuwasaidia, wewe ungeomba usaidizi kuje namna gani?
Mimi ningeomba serikali kama inaweza tusaidia, hata kama ni uwezo, hata kama inaweza kutuondoa hapa, itupe mahali kwingine mwafaka kuliko na hii maji. Juu hii janga la maji limeishi kukuja likitishia likirudigi, lakini haijawahi fikia hapa penye imefika. Inakujaga inafika hapa chini kwangu kidogo, inarudi tena inarudi. Kutoka 2020, ikarudi tena ikarudi tena 2020, 2020, 2022. Tena saa hii ndio imekuja in full force.
Na sasa kidogo tu, kuna wale ambao ni tenant na wewe ni kama landowner. Unafikiri mambo yenu iko tofauti iwapo mnaweza mkasaidiwa?
Sioni kutofauti, lakini tunaweza saidika juu manake tumeinvest kujenga hizi nyumba ndio tenants wapate mahali ya kuishi nao. Ndio wanafanya kazi kwa mashamba za maua zenye ziko around Naivasha hapa. Lakini sasa venye walihama, sasa unaona kwenye hata wamehamia, sijui hata kwenye wameenda. Wengine wao hata sijui kwenye wako saa hizi. Juu wameenda tofauti mbali mbali, manyumba kupata ni shida. Sasa kutafuta nyumba huku kwenda Kayole ni shida, unakuta umeenda mbali kwenye hujui ni wapi unaenda. Yes.
Okay.
Yes.
Na wewe kama vile umeishi hapa kwa muda, naona bado kuna watu wengi wameshindwa kutoka na pia kuhama hizi ma areas zenye zimeweza kuingiwa na maji yenye imebasti ya ziwa Naivasha.
Yes.
Wewe unafikiri ni kwa nini watu wanalemewa kutoka hizi maeneo?
Watu wanalemewa kutoka juu manake hawana uwezo, hawajiwezi, mtu hana pesa ya kulipa nyumba. Ukienda kwa zile nyumba zenye zinapatikana saa hizi, nyumba bei iko juu. Unakuta bei imebadilishwa, imeenda juu, ndisho mpaka pesa ya deposit, pengine una hiyo pesa. Hata kama county government ikiwa imejitolea na maroli kuhamisha watu, inakupeleka ndio yes, lakini nyumba unajitafutia wewe mwenyewe. Ukienda ukipata ile nyumba yenye ulikuwa umekuta hii bei, ukienda jioni unakuta imebadilika hiyo bei, imekuwa bei nyingine. Ndio unaona watu wanashindwa kufanya nini? Kuhama. Unaona mtu anavumilia kuweka vitu zake juu kwa mawe, unakuta mtu anainua kitanda ndio inaenda juu ndio uweze kujimudu kuishi. Juu hakuna lingine. Juu hakuna kazi sasa saa hizi kama mimi nafanya kazi ya mjengo. Saa hizi hakuna mahali kuna jengwa saa hizi huku. Sasa lazima ujifanye nini, ujikakamue na ile hali iko.
Juu manake hakuna lingine unaweza fanya. Yes.
Ujumbe wako kwa serikali?
Mimi ningeomba tu serikali hivi, kama ingeweza kutuhurumia tu, itukumbuke sisi. Itukumbuke tu juu manake hatuna mahali pengine pa kuenda. Mimi kama saizi mimi sijui mahali pengine naweza enda. Mimi najua tu mahali najua ni hapa. Nimezaliwa tangu nizaliwe mpaka utotoni mpaka saizi sijawahi ona vitu kama hii imefanyika. Kitambo maji ilikuwa mbali sana. Mimi ningeomba serikali tu kama ingeweza tukumbuka, itusaidie tu mahali tunaweza enda tukae, tusettle, ingekuwa sehemu mwafaka, ndio ingekuwa afadhali kuliko kuishi kwa hii mashida. Juu hii shida imekuwa ikijirudia kwa kila mara kwa kila mara. Saa hizi hata usiku huwezi lala, hipo inakuja hadi hapa kwa mlango. Usiku inakuja kukula hapa, juu lazima ikuje kukula. Sasa lazima uingie kwa nyumba saa 1. Asubuhi kwenda, ukitaka kusikia kwenda haja, lazima utoke uende huko juu kwa mamiti karibu barabara. Juu hapa hakuna choo, huwezi enda kwa mamaji, shida ndio hiyo. Kama mimi sasa wakati nilikuwa napita kwa hii maji, nilikatwa mguu. Nikakatwa mguu, juu hujui kenye unakanyaga ni nini, kuna machupa, kuna nini, unakuta unaumia. Sasa lakini sasa utafanya namna gani? Ndio maana yake ningeomba serikali kama ingetusaidia, ituokoe tu, itupe nafasi na mwafaka mahali pengine tunaweza enda kuishi, tuishi kwa amani, tutoke kwa hii mashida. Yes.
Kwa vile mnazidi kuishi hapa hivi na kabla mjapata usaidizi wowote, baadhi ya zile hatari zile mnapata ni kama zipi?
Hatari zenye tunaweza pata huku ni kama magonjwa, kama vile nimekwambia mambo ya miguu. Kama saa hizi vidole zimejaa magonjwa. Ndio maana hizi choo zimeboromoka, zimechanganyikana na hii maji. Zikishachanganyikana, hakuna maji ya kukunywa, hakuna maji ya kuosha manguo, hakuna mahali ya choo ya kwenda choo. Hiyo ndio mashine tunapitia, changamoto kubwa ni hizo. Sasa magonjwa yenye tunapata huku, tunagonjeka malaria nini, mpaka unakuta wadudu wameingia kwa nyumba, vyura ni kwa nyumba, tunaishi na hawa wanyama hivyo.
Sawa sawa, ndio.
Yes.
Tuangalie nje.
Jeremia Ogaga, nickname naitwa Bukilo. Mkaji wa KIHOTO. Huku nimekaa almost 25 years. Sasa maisha ni tu venye unaona hivi.
This time kumekuwaje mambo ya maji? Last time ilikuwa
Wazee, maji imekuwa noma, imekuja zaidi ya 2020 venye ilika mingi, unaona?
ndio.
Sasa sisi tuko hapa kwa maji kusaidia tu watu kuhamisha, usafiri.
Ndio.
Serikali mazee tuokolei.
Ndio.
Serikali wakuja na tuangalia tu kasi sisi wanyama.
Pia kuna wenye nasikia wamekwama huko, hali yao iko aje?
Au bado wako tu pale pale tu. Kuna usaidizi wanapata, kuna manyumba.
Hizi manyumba chini zimejaa.
Ile manyumba zimejaa, choo zimejaa. Lakini sisi ni survivor.
Ndio. Maybe unaweza tuambia ni nini enye watu wa KIHOTO, ni nini inawa affect sana? Juu nacheki wengi ni kama wako kwa rentals, si ndio? So msee kutoka hapa enda arentishe kwingine, changamoto kubwa ni gani?
Mazee, changamoto kubwa yenye iko hapa, pesa. Hakuna do. Labda cheki kaa huyu akuwa landlord, ndio maji imemnyang'anya mali, ameenda kutafuta pale keja.
Ndio.
Sasa keja bado ni expensive. Kija keja labda uwe na kapaka mbao. Kapaka mbao mazee sasa hii hamna, kuna job. Sasa cheki sasa life imekuwa hard.
Ndio.
Yeah.
Plus hii situation imekuwa kwa muda, plus kuna viongozi tumeona wamejitokeza, wamewatembelea. Unaona kama kuna any impact wameleta vile mmekuwa visited?
Hakuna viongozi, hakuna viongozi.
Sasa Susan anajaribu.
Hakuna viongozi wametokelezea mazee. Kiongozi anakuja na kudunga ruabe. Ruabe anakusanya amekuweka kwa ground pale kutoka saa 2 hadi anakuja 5 jioni. Mazee kiongozi hatuna kiongozi hapa. Kaa Naivasha hatuna kiongozi. Kiongozi mazee, governor, hawa watu hakuna kitu wanaleta lori, lori inakubebe kupeleka wapi?
Sasa gavana alileta
Inaenda kumwaga kaka yole kwa ground pale. Unaona sasa hapo kimwaga hapo wewe jitegemea hiyo ingine.
Yeah.
Wanaandikisha majina, majina hata inafika imerauliwa. Hatuna kiongozi.
Yeah.
Naivasha hatuna kiongozi.
Ndio.
Yeah.
Plus we umekaa hapa kwa muda KIHOTO. Je, unafikiri hii area ni estimation ya watu kama wangapi unaona wako affected in term of numbers?
Hawa around kitu kaa inafika 500. About 5,000, yeah, 5,000.
5,000. 5,000. Watu kama 5,000.
Yeah.
Oh, so kwa watu kama 5,000 unapata ni okay, si mahitaji kubwa watu hapa wanahitaji, maybe tu ile support ya kutoka hapa apate kitu kidogo aende arentishe nyumba kwingine, ama kuna changamoto gani unafikiri msee anafaa kupata ndio at least aendeleshe life yake?
Hapa kuna mtu alinunua ka plot, akajenga, akachukua loan akajenga, labda hajamaliza loan. Sisi kuna wenye wanakomboa manyumba bado. Sasa unaona ukimpea kama 20,000 ama 10, Yesu msaidia, ameacha mali yake.
Na wale tenants ambao ni tenants?
Na wale tena at least tena ukipea kaa hiyo mbao ama ka 50 atajisimamia pale mbele juu yeye ni mtu wa kukomboa, unaona?
Ndio.
Sasa mtu kaa landlord huyu hujamsaidia, labda ni kama wengi ni mashosho huku.
Labda amezeeka, ameenda retire.
Tuseme wewe umekuwa ukiobserve hii situation kwa muda. Unafikiria ni mbinu gani inaweza tumika ndio wasee wa hii area wasaidike? Unafikiri nini gava inaweza ikafanya?
Ai, hapa ni gava tu mazee watokelezee.
Wasaidie kiaje?
Watupe mtaa ingine. Wachukue watupe mtaa ingine penye mazee maji yes kama unacheki.
So hizi trucks zenye tunaona pale kwa mtandao zinasaidia wasee, impact yake iko aje? Hizi malori.
Ai, hizo malori hadi hakuna. Lori tu atakuwekea vitu, aenda kumwage pale. Akumwage kaa kokoto. Na hakuna mali ati unapelekwa ati wewe ukifika tu pale kwa grao mnawekelewa hapo.
Oh. Unaachiwa hapo.
Bora umeenda Kayole. Unaona sasa hakuna mali unaenda. Ikawa sasa bado tena amekupea shida ingine.
Ndio.
Hata watu wengine bado jana walibeba vitu wakarudi. Na walienda wakamwagwa huko juu.
Okay. Thank you. Aya, sawa.
Naitwa Jose Mwangi.
Ndio.
Niseme nimekaa hapa kama miaka 2 hivi.
Ndio.
Lakini sasa imefika nitoke kwa sababu ya maji imekuwa zaidi. Huwezi ishi na maji. Yeah.
Unaona ni madhara gani zingine mingi ambayo hii maji imeleta?
Kuna magonjwa ambaye kama saa hii tuseme kuna kama cholera itaweza ikatu affect. Pia utaweza ona hakuna choo. So kuna hata maji safi hakuna. Ni kustress tu.
Yeah.
Yeah.
Iwapo wewe ungependa kusaidika, unafikiri ni vipi ungeweza kusaidika? Sababu wewe ni tenant wa area ya Kihoto, ni vipi ungeweza kusaidiwa ili uone maisha yako yanarudi poa?
Ni support tu.
Ehe, kama gani?
Kama ya pesa niweze kuhama hapa niende position nyingine.
Ehe, ehe, ndio.
Hiyo tu nitaweza kuwa nimetosheleka. Yeah.
Na mahali unatoka hapa ndio uende upate kwingine ni kama umbali kiasi gani?
Saa hii wacha niseme sijapata nyumba, lakini nataka tu vitu kwanza zitoke kwa maji.
Ehe.
Sasa nijue pale nitafuata what is next.
Oh.
Yeah.
So wewe uliaffectiwa lini? Ni lini maji ilikupata kwako?
Ni kama 3 months.
Eh.
Kama miezi 3 kuanzia mwezi wa 8 ndiye maji iliingia hapa.
Ehe.
Tumejaribu kuvumilia.
Na umekuwa ukiishi aje?
Nimekuwa nikiishi ndani ya maji tu.
Ha? Na familia?
Na familia nilikuwa nimewatoa.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, so maoni yako ni gani kwa gava?
Ni waangalie watu wa Kihoto.
Ehe.
At least watu wa Kihoto waangalie na macho yote mbili, kwa sababu hatuna MCA, hatuna governor, hakuna MCA, hakuna mtu ambaye anakuja kwa kuinterfere na watu ya.
Mm. Mm.
Lakini kama ingekuwa ni wakati wa kampeni wangerandi hapa, lakini kwa sababu sasa hakuna maneno ya kampeni, hakuna mtu tunaona.
Mm. Mm.
Yeah.
Na viongozi wengi wamejitokeza hapa. Kuna impact ambao wameleta?
Hakuna, ni macho tu.
Mhm.
Kuna kitu wanakuja kusaidia, ni macho.
Mhm. Mm.
Yeah.
Okay. Aya, shukran.
Naitwa Steve Awene, mi ni mkaaji wa Naivasha, upande wa Opwell, na hapa Kihoto tumepata changamoto ya maji, bahari imetoka mpaka nje na wakaaji wameathirika zaidi. Hatuwezi laumu serikali kwa vile ni disaster, but chenye tunaomba ni kwamba serikali waangalie jinsi wanaweza angalia watu wa Naivasha, wakaaji wa Naivasha, kwa vile makampuni mingi ya huku wameajiri watu lakini mshahara iko kidogo sana. Unapata mtu anafanya kazi analipwa 10,000 na saa hii kwa vile janga imetokea, mtu anahamishwa anapelekwa mahali anaenda kulipa 8,000. Like deposit and rent is very expensive for those who are earning 10,000. Then another thing is that most of the rentals in Naivasha, they are just guest houses and hotels and lodges. So rentals ni nyumba za kukodesha ni kidogo sana, ndio maana bei iko juu, kwa vile wanachukua na nafasi hiyo advantage kwamba wako na demand, so wanaweka bei juu, na wenye wanafanya kazi huku wanafanya mshahara kidogo, ambapo inawapea kazi ngumu sana kuhama, na hata wakipelekwa mahali penye iko safe, safer side, they cannot afford rent. Yes.
Unafikiri serikali inaweza wasaidia kivipi?
Chenye serikali inaweza fanya kulingana na maoni yangu ni kwamba for hizi kampuni zenye zimeajiri watu huku Naivasha, kama wanaweza irate malipo kama Nairobi ama Kisumu ama Mombasa, can be at least wanaweza improve the living standard wa watu wa Naivasha. Ya pili ni kwamba Kama wanaweza regulate the rent in Naivasha, at least can give them a humble time ya kusettle, kwa vile wanaona tukio yenye imetokea, walikimbia huku KIHOTO karibu na bahari, kwa vile huku ndio nyumba ziko afadhali, ziko cheap, lakini huku ukipanda juu kiasi nyumba ziko expensive. So government waangalie mambo ya nyumba, rentals na at least mshahara ya huku pia, kampuni zikiwa zina employ watu wakuwe na malipo yenye inaweza fanya mtu ajiinuke na afanye maendeleo.
Wewe binafsi kama mojawapo mwenye anaishi katika hii ziwa ya Naivasha na pia umepatwa na hii janga, je, wewe unaweza saidika kivipi wewe kipekee yako?
Kivyangu ni ngumu kiasi, lakini lazima tuzoee na hali kwa vile ishatokea. Hatuwezi kaa kwa maji, watoto hawezi kaa kwa maji, lazima tu tutafute mbinu ya kuenda, hata kama ni kukopesha, tutakopesha tuende ku rent kwingine na tuangalie tu mbinu zingine vile tuna survive. Wakati tutapata nini mshahara tutaregesha.
Ni changamoto gani inawa affect sana? Ni nini inawazuia nyinyi kutoka hii maeneo?
Sababu kuu ya sisi kukaa huku ni kwamba nyumba hapa ndio eneo nyumba inapatikana cheap. Ya pili, kulingana na distance yenye tunaenda mahali tunafanya kazi iko karibu na hapa, lakini kwa saa hii sasa tumeathirika kwa vile mbu zinauma watu. Ya pili sasa sewer lines, choo, maji zimetapakaa kila mahali ambapo tunaathirika kwa vile si safi. Hata kipindupindu saa hii inaweza jitokeza kwa vile hatujui chenye inaweza tokea. Bahari pia zikiwa zimechafuka, hata viboko zinakuja nje zinatu affect. Sasa lazima tu tutahama na tuende mahali iko safe.
Umekuwa ukiishi hivi kwa muda gani?
Nimekaa kwa miaka 3 na eneo na Naivasha, lakini saa hii sasa ilibidi nihame niende upande wa Hopewell. Yes.
Kwako pia kuko na maji kwenye unaishi?
Mahali naishi saa hii hakuna maji, lakini tulitoka baada ya kupata kwamba hapa kumeathirika maji, maji imetapakaa mpaka kila mahali, hatuwezi ingia kwa nyumba.
Oh, ndio wewe ukaweza kuhama.
Ndio niliweza kuhama.
Okay.
Means zangu nilihama kivyangu, ambapo hatukupata msaada yeyote kutoka kwa serikali ama kwa viongozi wetu wa Naivasha. Yes.
Ujumbe wako ungependa kufikishia wa viongozi, ungependa kuwajulisha namna gani?
Ningependa viongozi wajue kwamba watu wa KIHOTO wameathirika sana na wafanye juu chini wapate kusaidia watu wengi, kwa vile hata vile walikuwa wanasema ati wameleta gari wanahamisha watu. Wanatolewa, wanaenda wanabwagwa huko barabarani ama kwa uwanja, hawajashughulika kwamba wamepata nyumba ama wamekaa vipi ama wanaibana, kwa vile wakihamisha watu vitu zinatolewa na zinajumuishwa kwa gari. Sasa unapata kwamba watu yani kila mtu wamejumuishwa. Sasa unapata vitu zinapotea. So viongozi wetu wa Naivasha, tafadhali mshughulikie watu wa KIHOTO, mjue kwamba wanaenda kukaa wapi na mtawasaidia kivipi ili mtu a recover what she or he has lost. Kwa vile vitu mingi sana zimebaki hapa ndani kwa bahari. Kila kitu za nyumba zimebaki huku, hawangeweza kubeba zote. Na hata sasa unaona boti yenye inaweza saidia watu inabeba vitu tudogo tudogo tu, hawezi beba vitu mingi kwa nyumba hata moja. Sasa serikali wakuje watusaidie eneo ya KIHOTO. Yes.
Thank you so much.